Mwakilishi wa kike Esther Passaris amesuta vikali serikali ya kitaifa kwa kufeli kumwangazia mwananchi wa kawaida haswa katika kupimwa virusi vya corona. Na kulingana na Passaris, Wakenya wengi hawana uwezo wa kugharamia fedha za kupima ugonjwa wa homa kali ya virusi vya corona, na kama itawezekana wananchi hao basi watumie kadi za bima ya afya maarufu kama NHIF. Aliyazungumza haya alipokuwa akisambaza vifaa vitakavyotumika na walemavu katika kaunti ya Nairobi.
Lakini nikaambiwa kufanya hiyo test ya COVID wanahitaji 5,000. Nikasema, kwa nini NHIF haiwezi kulipa? Si ako na NHIF? Wakasema hii ni pandemic, insurance hailipi. Na ninataka kuambia serikali, hizi matest zote ambao tunafanya kila siku, tunatangaza matest, wale ambao wako wagonjwa na hawajiwezi na wako na kadi au hawana kadi, wakifika Kenyatta, kwa nini tunawaambia walipe 5,000? Hata leo mimi mwenyewe nimelipa hiyo 5,000 ili huyo mama aweze kupangiwa operation yake next week. So serikali yetu inasema inafanya testing kila siku, lakini wewe mwenyewe ukijipeleka binafsi kwenda kupigiwa hiyo test utalipishwa 5,000.
Information walemavu tupati anymore. County Nairobi Z. Tukianza na sports, tukianza cerebral palsy. Kama unaona huyu mtoto anatingisa kichwa, huyo juzi alisaidiwa na Jane Ndia na kina Lemumba, alikuwa raped. This lady. Na anafungiwa kwa sewage. Ukisema unaambiwa tutamfikia tu, tutamfikia, mama ako very busy. Na hujapatiwa hiyo message. Kuna issue hapa ya kazi kwa mtaa. Nafikia.
Haya basi, tuangazie taarifa zinazowiana na swala zima la COVID-19 na huku.